Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi kuu kuliko timu yote, lakini ni kama bado hawaridhiki na performance ya mshambuliaji Chivaviro Langa anatajwa kujiunga na Young Africans, lakini pia bado kuna wachezaji kadha wa kadha akiwemo winga kutokea Kongo anatajwa kuhusika kujiunga na Young Africans. Kwa namna unavyoona Young Africans wanahitaji striker, lakini pia wanahitaji winga ambayo anaimbwa sasa hivi Lulepo.
Ni kitu kizuri kwa timu inapokuwa kwenye nyakati nzuri kama hizi, inapokuwa kwenye ubora wake kama huu, kuendelea kujiimarisha. Kwanza kuna kujiimarisha, lakini pili kuna kutengeneza a succession plan ili uwe na mwendelezo wa hiki ambacho unakifanya kwa sasa. Lazima ufikirie mwaka ujao na miaka inayofuata. Na mara zote kwa kila generation, kwa timu za taifa pamoja na vilabu zimepita generations mbalimbali. Kuna wakati project inatengenezwa kwa ajili ya kukava msimu fulani, kwa maana ya miaka kadhaa, inafanikiwa bila kuwa na a succession plan. Sasa kama unakuwa na viongozi ambao wana mustakabali mrefu kwa club, bado wanajiona watakuwepo kwa muda mrefu, lazima wajitengenezee mazingira mazuri ili kiongozi awe na wakati mzuri. Lazima klabu imetulia. Klabu inatulia vipi? Kuwa na performance pamoja na mafanikio, ndicho ambacho wanakifanya. Kwa hivyo kwa upande wa mshambuliaji, of course Young Africans wanafunga magoli ya kutosha na yanatoka katika maeneo mbalimbali ikiwemo kiungo. Kwa klabu yoyote kuna siku hutayapata magoli kutoka kwenye eneo hilo, utahitaji magoli yatoke katika eneo husika la mshambuliaji ambaye kwa sasa hivi kwa class ya Fiston Mayele aliyoiacha Yanga bado ana struggle kuitafuta na kuipata. Mzize anajitahidi, bado hajafikia huko. Of course kwa mkono umemsajili, bado anaonyesha hana hiyo potential. Kuna siku utakutana na mchezo mgumu ambao hautafunguka eneo ambalo huwa unalitegemea litafunguka. Utamhitaji mshambuliaji wa uwezo, mwenye uwezo na kiwango cha juu kukabiliana na situation kama ile. Nafasi moja uipate uitumie. Kwa hivyo licha ya kuwa magoli yanapatikana, bado unahitaji kuwa na mshambuliaji wa viwango vya juu, kwa sababu ndio kazi yake, ndio kazi yake ya kwanza uwanjani. Nafikiri wako sahihi kutafuta mshambuliaji. Ni muhimu kuwa na mshambuliaji wa viwango vya juu hususan wakati huu Young Africans wanakwenda kwenye hatua ya makundi, hatua ambayo ilipita miaka mingi, miongo miwili na nusu hawajacheza. Kwa hivyo wana kila sababu ya kwenda kuprove kweli, sio tu kwenye michuano ya kombe la shirikisho, sio ligi kuu peke yake, wataenda kucompete na kwenda mbali zaidi. So utahitaji kukamilika kwenye eneo la ulinzi, utahitaji kukamilika eneo la kiungo, lakini pia utahitaji kukamilika katika eneo la ushambuliaji.
Kwa upande wa winga Lilepo anatajwa sana na moja ya video yake inaonyesha akiwa amevaa jezi ya wananchi akiwa kwenye gari anasikiliza mziki. Yanga wana kama anahisi ni muda sahihi wa kumchukua Lilepo. Yanga ni timu ina mawinga wengi. Unaona nafasi yake Lilepo kwenye kikosi cha Young Africans?
Bila shaka kama kocha Gamondi, kwa sababu naamini Young Africans hawawezi wakamsajili mchezaji bila ya kufahamishwa na kocha, kwa maana ya mahitaji. Eneo ambalo pengine ameona linahitaji kuongezewa nguvu ni eneo la winga. Jezi Moloko kwa kipindi hiki ni kama kuna upepo fulani umepita baada ya kufanyika usajili. Kiwango ni kama kimeshuka, ambacho kinaweza pia kikawa kinachangiwa na kukosa nafasi uwanjani, kukosa dakika za kutosha. Mechi ambazo ameingia of course kwa siku za hivi karibuni amefanikiwa kutengeneza goli, lakini bado utahitaji kuwa strong, na nafikiri aina ya mpira ambao anacheza Gamondi ni mpira ambao unahitaji matumizi makubwa sana ya nguvu, na ndicho ambacho kimewakuta Yanga. Wanahitaji kuwa na kikosi kipana, kwa sababu ili ucheze mechi zinazohitaji utumie nguvu kubwa kwa mfululizo, kuna wakati utahitaji kuwapumzisha wachezaji. Let's say kutoka mchezo wa Simba kuelekea mchezo uliofuata, ulihitaji kabisa kupata ile breath, kupumzisha wachezaji. Sasa huwezi ukamweka mchezaji uwanjani tu kwa sababu ni mchezaji wa Yanga. Hapana, uipate quality ile ile. Pressure kubwa anayowasukuma, msukumo mkubwa unaotoka kwa Gamondi, anataka quality ile ile, nguvu ile ile, anataka kushambulia kule kule, mechi zote azitreat vile vile. Aina ya mchezo wa Yanga una mahitaji makubwa sana ya nguvu. Kwa hivyo kwa winga inawezekana sio eneo ambalo Yanga wanalihitaji sana, lakini bado tarudi pale pale kwenye succession plan.
Unapangilia nini baada ya hawa waliokuwepo kwenda msimu mwingine ama kwenda kwenye michuano mingine mikubwa. Kwa hivyo kujiimarisha siku zote huwa hakukatazwi. Shida ni unapopungukiwa na wachezaji, lakini ukiwa nao saba, nane, alafu wanakupa kitu kizuri uwanjani, endelea kusajili.
Ahmed, tumeona Yanga wako busy sana kurani masuala ya nje ya uwanja tofauti na